This is the Cruise. Cruise. The Cruise.
Live kutoka Chimbo. Hii ni exclusive.
Hey, did you miss me? So good man, karibu sana kwenye One Africa na hii ni season 2, au sio? Ilikuwa kitambo kidogo but now we on it. Yeah, naitwa King Smash, karibu sana. Hii ni The Cruise ya EastAfricaRadio Cruise Gang. We on, we on, we on. Then mchongo kamili leo ni kukudondoshea star moja kutoka pande za East Africa, anatokea plus 254. Huyu hapa.
This is the Cruise. Cruise. The Cruise.
Yo, mambo vipi watu wangu, kwa majina ni Iyani na najua mnanijua watu wangu wa Tanzania. It's your boy Iyani all the way from 254 Kenya. So habari ndio hii manze, and The Cruise EastAfricaRadio manze. It's about to get lit, it's about to get lit baby.
Licha ya kufanya poa zaidi na goma lake, but haikuwa rahisi. Yes, kikubwa ambacho kimezungumzwa ni jinsi ambavyo mchizi alikuwa amejipanga. Katika kitu ambacho amezungumza na One Africa ya The Cruise EastAfricaRadio, Iyani anadhani ni kwa nini Furaha imefanya vizuri zaidi East Africa na sehemu nyingine tofauti tofauti. Huyu hapa.
For me nadhani Furaha imefanya vizuri sana juu wimbo kwanza ni poa. Like ukiangalia the song, the lyrics in the song, the beat and everything, arrangement, kila kitu about the song na feel ni poa sana, no wonder ngoma ilifanya poa sana. Plus mimi from my end I invested a lot in the song na pia nika spend so much on the promotion of the song, that's why imefanya fiti. Alafu pia mafans wamekuwa poa, once unawapatia kitu fiti lazima ita do poa. So mi na believe like Furaha imefanya poa, si Nairobi pekee ama Kenya peke yake, mpaka Tanzania, mpaka Uganda, mpaka Rwanda imefanya fiti because wimbo ni fiti na pia vibe ya song ni poa sana, no wonder imefanya vizuri hivyo. Na pia mimi kama msanii nilisukuma wimbo sana, na pia wasanii wenzangu wakapenda wimbo, wakatokea kwa Furaha Remix, wakanisaidia kuisukuma zaidi, of which nashukuru. Na mashabiki on top of it all wamekuwa poa sana, na pia Mwenyezi Mungu pia ni mfiti, amenisaidia sana kupata ngoma yenye ime cross borders na inafanya vizuri sana East Africa nzima na hata outside East Africa, in the African borders na hata the outside world inafanya poa sana.
This is the Cruise. Cruise. The Cruise.
Moja kati ya comments ambazo zilidondoka kwenye mtandao wa YouTube baada ya audio hii single kutoka ni kwamba imeonekana kufanya poa zaidi pande za East Africa kwa sababu vijana wengi zaidi ambapo ngoma ilianzia na izungumzia Nairobi ni walevi. Yani wanapenda sana pombe na ndio maana goma likaenda viral.
Sidhani ni kweli, because hii wimbo pekee si ati inaongelea tu mambo ya pombe pekee. Juu furaha ni kuwa na marafiki. Aside from mambo ya pombe, sidhani watu waliipenda ati juu Nairobi iko na vijana wengi wenye ni walevi, hapana. Juu pia Tanzania wimbo imependwa na si ati vijana wengi Tanzania ni walevi, hapana. Hii ni wimbo inachezwa mpaka China. Hawezi niambie China, niko sure maybe hawaelewi kenye iko in the song, but niko sure hawa watu they just love the vibe, they love the vibe of the song and the energy that the song comes with, unajua. So mi siwezi sema ati Nairobi iko na vijana wengi walevi no wonder mapokezi yamekuwa makubwa hivyo. Ni juu vibe ya song ni poa na juu wimbo pia ni mzuri, na kitu pia nimeongelea in the song, so many of the people in Nairobi can relate to it. Yes, sisi watu wa Nairobi wako na pesa, they have so much money, and baadhi ya starehe zenye watu wa Nairobi hupiga ni kukunywa pombe, na si ni watu we drink responsibly. So siwezi sema ati ni juu walevi ni wengi no wonder ngoma imekuwa na mapokezi kubwa. Ngoma ni poa na ngoma inafanya fiti juu ya zile efforts tumeput in na juu ya ile vibe ngoma iko nayo.
This is the Cruise. Cruise. The Cruise.
Kama una kumbukumbu nzuri, miaka kama mitatu iliyopita genge ilikuwa iko down kidogo, but kwa mwaka 2022 imeonekana kufanya poa sana. Yeah, so mwendelezo wa kuifanya genge kuwa up umekuja kuinuliwa na wasanii wengi sana ambao ni wapya, lakini pia ukimjumlisha Iyani. Why genge ilionekana kupoa? Wasanii walikuwa wameisha au ilionekana haina soko tena? Kwa nini imerudi tena?
I think hiyo time tu ni industry yetu ilikuwa ina go through a transformation, because unajua mwisho wa siku like lazima kukuwe na hizo changes kwa industry. Inafika mahali like once the sound imeanza kukua Too much, like we need some new ideas and some new fresh ideas, na sometimes ina takes time sana kuicreate, of which hiyo ndio naweza sema ilikuwa one of the things yenye ili affect industry yetu. But I'm so glad right now tume take shape na tunarudi back. We are going to take back our place and I'm sure it's a matter of time. Genge itasikika tena, Kenyan music itasikika tena na ita top charts kama venye tu ilikuwa inafanya, na itatisha mpaka kwa dunia. Hiyo naye nakuguarantee, and I'm going to be one of the biggest artists from Kenya, mark my words. In a few years time I'm going to be spearheading like most of these events zenye zina happen, these awards. Just wait and see. And inaenda kukua courtesy of our East African music. Unajua, like I believe it's time. Genge, yes, ilikuwa imepoa na it's because our industry ilikuwa ina go through a transformation, but this is the perfect time. Tumewakia craft yetu, tunaidevelop na tutazidi kuikalia vifiti. And this time unajua hakuna break tena, like tumekuja, we are taking over and ni full force because siko peke yangu. I have some other amazing genge artists wenye wanadu poa sana huku Kenya na tunasukuma pamoja. Hii mziki tunaisukuma pamoja because teamwork make the dream work. So hiyo tu ndo kenye ilikuwa imetufanyikia, but right now we are back on track, tuna top charts na mziki inafanya poa pia.
Kuna kitu gani ambacho Iyani sasa ana focus nacho sasa hivi, kwa sababu tayari ameshakuwa na jina kubwa na ngoma imeshakuwa kubwa, mashabiki kutoka kona tofauti tofauti ambazo tayari ameshazitaja wanataka kusikia kitu?
More collabos coming your way, more beautiful music coming your way, more shows. Na plan kuzuruzuru eneo tofauti tofauti. I'm planning a world tour na pia at the same time na plan tu kufanya mziki mimi, yani that's what my fans wanafaa expect, mziki poa, vibes fiti fiti, na pia nitawatembelea popote walipo so that we can get ku have a good time pamoja na to get kushare mziki. Na collabos tu fiti fiti zinaenda kukuja. Nimepartner na wase wa different from Kenya, from Tanzania, from Uganda, from Rwanda, from Nigeria, from Zimbabwe, from South Africa. Like inaenda, it's gonna be a good year. Also next year is gonna be a good year. Plus big plans, you know, once you're an artist you need to have the bigger plans and the bigger dreams. Alafu pia believe more awards coming and more of the beautiful things zenye zinaweza kuwa offered in the music industry. So I said to expect some very, very, very big things and very, very big collabos.
Hii ni season 2 ya One Africa na tunamalizana na Iyani. Hii ni ngoma ambayo ikipigwa sehemu yoyote ile ambapo kuna vijana, hata kama watumika mnyweso, basi lazima watingishe vichwa. Inaitwa Furaha kupitia The Cruise ya EastAfricaRadio. Dondoka kwenye Instagram at EastAfricaRadio, lakini dondoka kwenye Twitter at EA Radio FM, Facebook.com/EA Radio. Guess who is next? Mimi naitwa King Smash, Shavu kwa Kid Kiomboi pamoja na DJ Kenzie. What's up?